Najua nilivyoambiwa kule nyumbani, nikija huku Dar es Salaam nitakutana na magorofa. Sasa naona hakuna cha magorofa tangia nilivyoyaona kule stendi.
Yaani una vituko wewe. Magorofa sio kwamba ni Dar es Salaam tu ndio kuna magorofa. Yaani hata huko Mwanza ulikotoka pia kuna magorofa. Na kila mkoa magorofa yapo. Hata huko ulikotoka huko kwenu kuna magorofa.
Hey, hapo nimekuelewa dada. Yaani nijua Dar es Salaam kila nitakapopita nitakutana tu na magorofa. Sasa nashangaa.
Bwana unafurahisha wewe. Karibu nyumbani ndo hapa.
Hey, ndo hapa.
Eh.
Asante.
Haya, karibu. Mbona kama unakaa chini? Au kwa vile mimi nimekaa hapa?
Hamna dada.
Njoo kae basi wewe hapa. Mimi nakaa kwa hapa.
Nitachafua dada nikikaa hapo.
Sasa utachafua nini?
Nitachafua bwana, takaa tu hapa hapa.
Eh. Basi kazi. Unaitwa nani?
Nani mimi?
Eh.
Hii, mimi naitwa Zesti.
Unaitwa nani?
Zesti.
Tume. Ndio jina gani hilo?
Hilo nilipewa na wazazi wangu.
Eh. Ndio David.
Mm.
Eh, au Zesti?
Eh, hivyo hivyo Zesti.
Ah. Yaani wewe una vituko wewe. Yaani hata kulitamka hilo jina kwako shida jamani. Karibu sana.
Asante. Eh, yaani hapa ni pazuri mno.
Hamna. Sasa hapa pana uzuri gani?
Hamna, yaani watu wengine mnaishi kama mpo mbinguni.
Yesi bwana wewe una vituko wewe. Nyumba ya kawaida kabisa hii.
Eti.
Sasa cha ajabu kipi hapa? Habari za kuamka.
Salama.
Ujambo?
Sijambo.
Umejisikiaje mazingira ya Bongo Dar es Salaam?
Ah, nimelala dada leo.
Eh.
Eh, kule nyumbani hatujai kulala kwenye mgodoro mkubwa kama vile. Unacheka?
Kwa hiyo unalalaga kwenye nini nyumbani kwenu?
Tunalala kwenye vigodoro yani vile vinakuwa kama viulimi. Unajua vijua.
Eh.
Shogangu hodi.
Karibu shoga.
Kwema shogangu.
Kwema tu sasa hivi.
Salama, vipi hali?
Safi.
Shogangu naona umeleta vitu vipya.
Vitu vipya wapi? Ila nashukuru Mungu jana Makareni alienda mjini. Kaniletea mzigo huo mpya hapo shoga yangu, kazi kwako.
Na pambe hatari.
Ehe.
Nimependa habari hizo hapo nje.
Lile pale kama kawaida shoga yangu. Kidogo kidogo unawekeza mara mzigo ushachukua.
Hivyo.
Ndio.
Sawa shogangu, sasa kilichonileta mimi ni kuhusu ile issue yako.
Ah, yule msichana.
Nimepata, nataka nikuletee.
Shoga yangu umechelewa. Nimeletewa jana.
Hivyo.
Nimeletewa msichana kutoka bara. Tena mwenyewe mcheshi tu, hana hata shida.
Hongera shogangu.
Asante.
Kama hilo limepita. Sawa shogangu.
Haya bwana.
Basi ngoja mimi niende.
Haya bwana, karibu shoga yangu.
Nikipata hela nitakuja kwa ajili ya baya.
Haina shida.
Haya shogangu.
Abaya iko hapo kwa ajili yako. Usijali wala nini.
Haya, hamna shida.
Haya, karibu sana.
Haya.
Haya.
Mpaka aje arudi. Ni kwa nini asiniwekee makuni hapa? Angeniwekea makuni mimi nipike. Ni kitu mimi naliwasha linafanya
Ndugu wangu vipi? Leo na wewe umeamua kukaa nje upunge upepo. Haya. Ndio hapa.
Hapa ni mbaya.
Sasa ubaya wake nini wakati umekaa hapa nje unapunga upepo mtoto, upepo unakupuliza. Hao ubaya wake nini?
Napunga upepo wapi dada? Yaani ni mara 10 siku nyingine, mbona li eneo likubwa hili? Ungekuwa unaniwekeaga.
Tengenezwaje? Bwana
Mimi siku moja huyu. Kasha, yaani hapo sio bure, kutakuwa kafanya tukio huyo.
Ndio maana natoka mbio.
Yaani hapa. Ah.
Karibu.
Asante na kuona huko hapo.
Naangalia watu wanafurahisha kweli yani.
Sasa. Tuli. Wewe
Abe dada.
rafiki yangu ndo unafanya nini hivi jamani kweli?
Kwani nimefanya nini tena dada?
Wewe unajua ulichokifanya huko kwenye friji?
Friji?
Eh.
Friji ndo nini hilo mimi silijui.
Hebu njoo. Wewe hujui kama hili friji?
Kwani nimefanya nini tena dada?
Yaani wewe hujui ulichokifanya? Haya. Hapo hii ni nini umefanya? Sasa kweli ndio umefanya nini hivi Zest? Yaani umekuja nguo vizuri alafu umekuja kuzipanga huko kwenye friji kweli? Sasa hizi nguo zote si zimesharowana?
Kumbe ili friji dada.
Eh, kumbe unajua kitu gani hicho?
Mimi najua siku ile umenielekeza ili likabati la vyombo. Na nilivyoliona ili hapa karibu nikajua na ili ni la nguo. Mimi sijajua dada.
Eh. Sasa ina maana kweli Zest hata haya maji tu haya hujayaona? Hata haya maji ya kunywa hapa hujayaona haya, siku zote tunakunywaga maji tunachukua hapa. Haya hujayaona. Si maji haya tunakunywa kila siku hapa tunaweka kwenye friji. Ina maana hujayaona. Uje ukapange nguo hapo kweli jamani nani Zest? Hapana, sasa hivi Zest kweli nyumbani kwenu panakuita. Yaani ukiendelea hivi nyumbani unaondoka.
Hapana dada, usinifanyie hivyo, naomba nisamee dada.
Kila siku msamaha wako nishachoka.
Nisamee tu, we nisamee tu dada. Hata Mungu anasema samee 7 mara 70. Nisamee dada.
Sasa hizi nguo si zimeroana kabisa hizi. Maana friji linawaka. Wewe umepanga nguo. Si nguo kabisa zimeroana hizi. Wewe sasa naona mimi sasa hivi sasa si too much. Nashinisha nao mikono. Wewe kwenu pana kuita wewe.
Dada, usinifanyie hivyo, naomba tu nibaki hapa. Nisamee tu dada.
Nani ataweza hizo promotion kila siku za kila siku nisamee nisamee nisamee.
Sirudi tena, haki ya nani? Haki ya nani nakwambia mimi sirudi tena dada.
Kila siku yani msamaha wako kila siku msamaha hiki msamaha kila siku matukio. Leo imekuja kwenye nguo. Chukua nguo zako nenda kaanike. Paka na kiu yenyewe ya maji yote ishaniisha jamani. Huyu mtoto hapana. Yaani huyu msichana ulionitafutia kaka, huyu ni msichana yani aelewi hata kidogo. Yaani mi huyu ni msichana ni vituko. Sio hivyo kaka, yani kila siku yani nakwambia msichana huyu kila nikimwelekeza hiki nakwambia kesho anakosea. Nikimwelekeza hivi kesho anakosea. Yani ananivuruga mpaka nashindwa hata yani kuelewa nifanye nini jamani. Ndio ananiharibia na vitu vingi tu anaharibu. Haya bwana kaka, kwa sababu nako hiyo nauli ndio teketeza mpaka huko Shinyanga huko ni kubwa sana. Basi acha nivumilie. Haya kaka.
Nini tena Zesti?
Iko. Haya ni maviazi yale matamu dada, kinanukia eh?
Tume wangu. Kwa hiyo mimi nikupe hela uende ununue chakula upike, ndo upike nani, upike nini? Ni manini haya?
Haya ni maviazi yale matamu, kinanukia dada eh?
Hebu shika huko bwana. Shika.
Sasa kwani dada hiki si chakula?
Wewe nenda ukale mwenyewe. Mimi siwezi kula hivi nani siwezi kula hivyo viazi.
Wewe
Kwanza ushaniharibia siku hapa. Bwana bwana hapo mbele yangu. Kwani nimpigie hata zungu angalau aniletee viazi. Toka bwana.
sasa mimi nakula.
Zungu niletee chips hapo, chips mayai na mishikaki mitatu. Yaani hela.
Dada nataka tu machakula malaini laini tu.
Yaani kazi mimi nifanye mimi kwa nguvu zangu zote hapa nichoke, afu uje hapo uniletee maviazi. Jamani. Huyu mtoto jamani. Zesti.
Abe dada.
Nguo yangu hii nisaidie kunipasia. Saa 10 naenda kwenye shughuli kwa shoga yangu yule.
Haina shida dada, naona naenda kwenye mambo mazuri mazuri.
Nioshe vizuri, kuja vizuri alafu iweke hapa. Mimi narudi muda sio mrefu.
Sawa dada. Haya. Ngoja niliweka hapa nipeleke hilo lipasi nimenyoosha.
Usichafue. Naomba uende. Nyanyuka uende.
Dada, kwani ndio umeamua hivyo dada?
Bora tu hiyo hivyo. Na hilo gauni kama ukipenda chukua nenda nalo. Ah, twende. Twende.
Dada, si unisamee tu jamani.
Twende tena kusameheana mbele. Sikiliza nikwambie Zesti. Mimi nimechoka. Nimechoka kabisa. Twende.
Dada, ona tu mashavu tumeanza kutoka kweli jamani, hapo nanirudisha mimi kijijini kweli jamani.
Kama ulikuwa unataka uendelee haya mashavu yaendelee kutoka zaidi ya hapo, basi kila nilichokufundisha ungekuwa umekiweka akilini. Lakini we kila ninachokufundisha Zesti uelewi. Kila ninachokufundisha Zesti uelewi. Kwa hiyo mimi nikufanyeje?
Dada, basi unifanyie hivyo hivyo, unajua ubaya ubwela.
Sikiliza nikwambie, hakuna cha ubaya ubwela wala ubwela ubaya. Yaani hapa daima mbele, nyuma mwiko. Haya twende.
Dada, usinifanyie hivyo lakini.
Sikufanyie nini? Yaani umekuwa ni wa kunitia hasara tu kila siku kukutia hasara.